Ya pili, hebu soma ile aya 41. Soma pale Matendo sura ya pili na ile aya 41 katika siku ile ya Pentekoste ambayo Petro alitoa hotuba pale. Hebu soma Matendo 2:41.
Neno la Bwana linasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa,
Nasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa.
na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Watu wangapi walibatizwa siku ile?
3,000.
3,000. Na wakati huo ubatizo unafanyika, kanisa hili lilikuwa na idadi ya waumini wangapi? Kuna anayekumbuka? Eh? Oh. Yuko kwenye sura ya kwanza ya Matendo. Walikuwa ni 120. Jumla ya waumini wote walikuwa ni 100 na wangapi? Ambao Yesu aliwaacha wakati anapaa kwenda juu mbinguni. Ndani ya zile siku 10 tangu Yesu amepaa, Roho Mtakatifu amekuja, wanabatizwa watu elfu ngapi? 3,000. Ukichukua 3,000 ugawe kwa 120, unagundua ya kwamba muumini mmoja ni wastani ya watu 20 na wangapi? 25. Tunaenda sawa sawa? Ndivyo Biblia inavyoeleza, watu 3,000. Soma aya ya 47. Aya ya 47.
Neno wakamsifu Mungu na kumpendeza watu wote.
Ndio. Aha.
Bwana akazidisha kanisa,
Ngoja kidogo. Nasoma vizuri, anza upya.
wakamsifu Mungu.
Wakamsifu Mungu.
Anasema wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote.
Angalia vizuri hapo. Wakimsifu Mungu. Na walikuwa hilo kanisa hilo wanamsifu Mungu na wanawapendeza watu wangapi?
Wote.
Ngoja kidogo uone hivi. Angalia jambo hili ndugu zangu, hatuna udhuru. Biblia inasema moja, hawa watu walivyokuwa uhusiano wao na Mungu. Kumsifu Mungu maana yake walikuwa wanatambua uwezo wa Mungu wa sifa za kitabia na uwezo wake. Hawana mashaka naye. Kwa hiyo walikuwa wana uhusiano mzuri na nani? La pili, walikuwa wanawapendeza watu wangapi?
Wote.
Ukisikia watu wote, maana yake wote wale ambao walikuwa wanaweza kukutana nao. Ukiliangalia kanisa la kanda ya Mpwapwa, wewe mwenyewe uangalie pale unapotokea, halafu uone kama kweli hapo unapoishi hapo wale wanaozunguka kweli wanaweza wakakusema vizuri wewe kwamba wanapendezwa kuishi na wewe. Nenda kule kazini unakofanya shughuli zako za kiuchumi, kule ofisini, angalia wale watu ambao unaishi nao. Kanisa hili tunaambiwa hivi, walikuwa wanamsifu nani? Mungu, na walikuwa wanawapendeza watu wangapi? Wote. Na unaposoma ile Waebrania sura ya 12, narudi hapo usifunike. Waebrania 12 mstari wa 14 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, halafu na utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo ukiangalia utakatifu, uhusiano wao na Mungu, halafu na amani na watu wangapi? Wote. Ukiona wewe ambaye ni Mkristo, mshiriki, muumini, Mwadventista, hauna na amani na watu wote, maana yake hapa kuna mnafiki anayejiita Mwadventista, lakini kwa hakika ambaye ni adui wa Kalvari. Wakristo hawana adui. Wewe na mimi hatuna nani? Jamani, mnazungumza au mnasema?